Commissioner at some point will allow me to go into wavelength, lakini kwanza let's set the agenda. Vile senator amesema na deputy governor amesema, county commissioner amesema, kuna watu wengi na umesikia kutoka huyu mama wa IEBC pia ameongea, ambaye hawajajisajili, hawana ID cards. Rais alipokuja hapa na akatia saini ile charter, kwanza I want to correct what my predecessor said. Rais hajatoa vetting, ametoa extra vetting. Hiyo tumeelewana, sio? Hajatoa vetting, ametoa sasa vetting ya kujua kama mtu ni Mkenya in Nyeri ama in Bungoma ama Turkana and in Northeastern ni sawa, si namna hiyo? Zamani tulikuwa tunaambiwa kuja na birth certificate ya nyanya yako, sijui kuja na kadi gani, kadi ya yellow, kadi ya pink, kadi ya green, kadi ya nini. Sasa hiyo maneno hakuna. Vetting ya Eldoret na vetting ya Wajir Town ni the same. Ni bora tu chief yako kujua, wazee wako pale kujua, huyu ni mtoto ya so and so, ako shule fulani, anachunga ngamia, patie ID. Si namna hiyo? Hapo tumekubaliana. Zamani tulikuwa tunasema hatupati kipande, identity card, kwa sababu tunawekewa vikwazo ya extra vetting. Sasa hiyo imeondolewa na bado namba ziko very very low, na niko na data hapa ambayo nitapeana na I'm sure watu wa registration wako naye. Katika shule zetu secondary schools leo kuna watoto more than 5,000, 5,000 na kitu ambao wamefikisha umri ya kupata kipande na hawajapata kipande. Secondary school peke yake. Secondary school, watoto wa secondary school wanaenda kutafuta kweli? Si watu wa registration wanaweza ingia tu kwa shule waseme wewe so and so ulizaliwa 19 this ama 20 this, umefikisha, kuja nikupatie kipande. And chances are hao wote wako either form 3 ama form 4, badala ya wang'ang'ane wakitoka huko. Kwa hivyo kuna watu wengi, ile data tuko naye mia malaki na malaki ya watu, hundreds of thousands of people ambayo wamefikisha hiyo age ya 18 na hawana ID. That's one of the problems we want to deal with. Ya pili, tunataka kuangalia mambo ya voter registration. Wanasema wanataka development. Development inakuja kwa siasa. Development inakuja kwa siasa. Ni mwanasiasa ndio anaenda kutafuta development. Hii stadium muona hapa ni wanasiasa walienda kuomba, si namna hiyo? Na ni mwanasiasa aliamua ifanywe hapa. Si president ni mwanasiasa? Rais ni mwanasiasa? Kama rais hangeamua amekubali ombi la gavana ya Wajir kufanya madaraka Wajir, hii stadium ingekuja? Kulikuwa na marais wengine, si namna hiyo? Hawa marais wengine walituletea stadium hapa. Kwa hivyo jameni, kuna shida ya Northeastern na Wasomali. Ukiangalia population, statistics ya population, tuko jamii ya sita katika Kenya. We are the sixth largest tribe among the 45 tribes in Kenya.